Jua Mungu hawezi akakuacha wewe. Mungu atasimama na wewe maisha yako yote. Daudi katika kitabu cha Zaburi 22 mstari wa kwanza aliposema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Huu ni ushahidi wa changamoto zinazowakumba Wakristo katika mwelekea Mungu, hasa unapokutana na magumu. Wakati wa changamoto hizi, Wakristo wanahitaji kutegemea imani na kuamini kuwa Mungu ana mpango, ingawa hali inaweza kuwa ngumu kuelewa. Amen. Jambo lolote linapokutokea kama lile ambalo limetokea mama Kenya wakati anakuja pamoja na viongozi wa Kakamega, ni jambo ambalo linaweza tokea tu, lakini kama Mkristo hayuko pale ndani, ataona ni kama alitegwa, mwingine ataona ni kama kulikuwa na mpango fulani na huyu shetani. Hiyo ni majaribio au ni changamoto ambayo inatokea. Lakini kwa kuwa mlikuwa mnaenda katika kazi ya Bwana, Mungu hangepatia shetani nafasi wala hangemruhusu muingie katika majaribu. Kwa hivyo hiyo ni changamoto pia ambayo inatokea katika maisha yetu ya kibinadamu. Namba 8 ni changamoto ya kugundua na kukubali kusudi la Mungu kwa maisha. Wakati mwingine Wakristo wanakabiliwa na changamoto ya kugundua na kukubali kusudi la Mungu katika maisha yao, hasa pale ambapo wanatamani kufuata njia zao au malengo yao binafsi. Mfano wa hii ni Mtume Petro ambaye awali hakuelewa kabisa kusudi la mateso ya Yesu Kristo na alijaribu kumzuia Yesu asije akateseka. Katika kitabu cha Mathayo 16:21 hadi 25 kuna changamoto ambaye hata Petro aliona Yesu anaenda kuteseka. Yeye alijaribu aweze kumzuia asiteseke, lakini hiyo ilikuwa ni changamoto, ilikuwa imejipanga ionekane mbele ya Yesu Kristo. Amen. Yesu alijua hata kifo chake, alijua hata siku na saa, lakini alielewa ya kwamba ni mpango, na pia manabii wengi walikuwa wametabiri jambo hilo. Kwa hivyo wakati changamoto inakuja, pambana na hiyo changamoto ukaweze kuimaliza. Amen. Tunamaliza na changamoto ya kusamehe, yani kuachilia machungu ya zamani. Amen. Kama wewe ni Mkristo, Biblia inasema kwamba kusamehe ni mojawapo ya maadili muhimu katika wokovu. Lakini mara nyingi Wakristo wanapata changamoto ya kuachilia machungu ya zamani na kusamehe wale waliowatendea mabaya. Katika Biblia, Yesu anafundisha juu ya kusamehe na hata aliwasamehe waliomtesa akiwa msalabani. Amen. Yaani kama Mkristo unafaa ujifunze kusamea. Yaani wasamehe wenzako. Samea mtu aliyekukosea. Mizigo ambayo inatufinya sasa ni mizigo ya kutowasamehe waliotukosea sisi. Hiyo mizigo inatutesa. Sema sitakuwa na huo mzigo tena. Nitawasamea walionikosea. Hiyo ndiyo changamoto napitia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 23 mstari wa 34. Hata hivyo kusamehe ni rahisi, hasa pale ambapo maumivu ni makubwa. Changamoto ya kusamehe inahitaji neema na msaada wa Mungu ili kusaidia kushinda hisia za uchungu wa kuishi maisha ya amani. Ile kitu ambayo umeiweka katika roho yako juu ya ndugu yako, iondoe. Hiyo kitu umeiweka kwa roho juu ya jirani yako, iondoe. Hiyo kitu umeiweka juu ya mshirika wako, iondoe. Maana Biblia inasema katika changamoto hizi zitakuandama na zitakusumbua, na mara nyingi utaanza kusema umerogwa. Wakati unaomba Mungu, Mungu hahitaji chochote kinaitwa virus. Kama unaomba chochote Mungu akupe, aangalie ndani ya roho yako apate kifungo, hata uombe miaka 50 huwezi pata. Amen. Lazima kile kiondoke, kile kifungo kiondoke, na kikiondoka kizuri kitaingia. Hakuna vile kile kizuri kitaingia ndani yako na unawasengenya watu. Kinaingia ndani yako, wewe uko na kiburi. Kinaingia ndani yako, wewe una roho ndogo. Kinaingia ndani yako hizo.